Yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah anahusisha rehma zake kumpa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Yakhtassu birahmatihi, anahusisha maalumu kwa rehma, kumpa rehma zake man yasha, anayemtaka yeye, sio unaotaka yeye wewe. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Yakhtassu birahmatihi man yasha, anahusisha kuwapa rehma zake anaowataka, min khalqihi, katika waja wake, katika viumbe wake. Fayatafadhalu alayhi, basi anawafadhilisha hao bilhidaya, kwa kuwaongoa, wanubuwa, na kuwapa utume, wa anwa'ul ata, na aina mbalimbali za vipawa anawapa. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Alladhi la hadda la, Allah ambaye fadhila zake hazina mpaka kwamba zaishia wapi, hapana kabisa. Yakhtasu birahmatihi man yasha, anahusisha kumpa rehma zake amtakaye, min khalqihi, katika viumbe wake. Fayatafadhalu alayhi, basi humfadhilisha mja huyo bilhidaya, kwa kumpa uongofu, wanubuwa, na utume, wa anwa'ul atai, na aina mbalimbali za vipawa. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Alladhi la hadda lahu, ambazo hazina mwisho na hazina mpaka fadhila hizo. Wa min ahli alkitabi, mbinu yao nyingine bwana, vituko vyao vingine hivyo kwa waumini. Yaani muumini duniani una shida kuliko. Ndio maana Mtume akasema ad-dunya sijnul mu'min, lakini jannatun lilkafir. Asema wa min ahli kitabi, na wako miongoni mwa ahlul kitabi man ambao intaamanhu biqintari, kama utamuamini umpe mali nyingi, bwana nishikie hizi, yuaddihi ilaika, basi atakufikishia mwenyewe, hakudhulumu. Wapo ambao dhulma hawataki, pamoja na kwamba dini wafuatayo sio, lakini wapo waaminifu ambao hata ukimwamini kukulindia na kukuhifadhia mali zako, tena kintari, mali mengi, basi yuaddihi ilaik, atakufikishia, atakurejeshea mwenye hakuibia hata ndururu. Wako hao. Lakini wa minhum, kuna wengine man ambao intaamanhu bidinari, ukimwamini kumpa dinari yako moja tu, wewe bwana, we nishikie, la yuaddihi ilayhi, hakuletea, hakudhulumu, hajakukatalia, mimi hujanipa bwana. Wapo hao. Illa ma dumta alayhi qaima, ndio la yuaddi ilayk illa ma dumta alayhi, isipokuwa pale utakapokuwa wewe umedumu alaihi, juu yake, qaima, umemsimamia, humtoi, umempa nshikia na mwenyewe upo hapo, ndo anaweza akakupa. Sasa kwa nini kwamba nimpe mali zangu anishikie, anilindie, asinipe? Allah anasema dhalika, yanakuwa hayo ya kukuchukulieni mali zenu hata mkiwaamini, biannahum, kwa sababu wao wameaminishana hivi, qalu, wanasema hivi, imani yao hiyo, laisa alaina, hatuna dhambi sisi, fil ummiyina, kwa hawa wajinga. Ummiyina ni Waarabu tupo, ndio wanaitwa ummiyina, ambao walikuwa hawajui kusoma vitabu, wameitwa ummiyina. Tuko pamoja? Hakuna sisi kwa hawa ummiyina, hawa Waarabu hawa, kwa maana leo naitwa Waislamu. Ukisikia Waarabu manake ni nani? Waislamu eh? Sabil, hakuna njia sisi ya kulaumiwa kwenye mali zao hawa. Hawa wanasema sisi ni abnau Allah wa ahibau, sisi ni watoto wa Mungu, vipenzi wa Mungu, na hawa waja wote wa Allah wengine wasiokuwa Mayahudi, wasiokuwa Manasara ni watumwa wetu. Tuko pamoja? Hiyo ndio imani yao, ni watumwa wetu. Sasa hakuna shida mtumwa amiliki mali. Bosi kula mali ya mtumwa wake ni haki yake. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Hakuna kwa hawa ummiyina, kwa Waislamu sisi kuchukua mali zao, hakuna njia hata moja kulaumiwa, ni haki yetu. Tunaelewana eh?
Ndio maana ulimwengu wafanya hivyo. Tupo eh? Nakuta mali za Waislamu zinafanyaje? Nachukuliwa tu. Wakiamua wataka kuja kuchukua mali zenu, wataandaa soo vita. Tupo eh? Wanakuja wanatawala, kama mna mafuta yenu watagida yote. Mwanifahamu au mnifahamu? Hawapati dhambi wao kwa amani zao, kwa sababu ni mali za ummiyina, ni watumwa wao, wao ndio mabosi. Kwa hiyo ukipiga kelele tuna haki zetu, tumenyang'anywa, kwa wao ni halali kukunyang'anya wewe, sikitika tu. Hiyo ndio itikadi yao hasa, kwamba wewe madhali si Myahudi, madhali si Mnasara, wewe ni mtumwa wao tu. Wakiamua kuchukua chochote kile watachukua, watakuachia kile watakacho, kwamba ndio usife tu, wapate kukutuma utumie wengine. Na mtapiga jamani, haki zetu, sio piga hivyo. Wao wako kwenye mstari wanaojiaminisha. Kwa hiyo kukudhulumu, wewe utasema ni dhulumu, yeye hajakudhulumu, yeye anaamini laisa lana fil ummiyina sabil. Wayakuluna ala Allah alkadhiba, wanamuongopea Allah, wanamsemea Allah uongo kwamba Allah ndio kawafanya hivyo, kawahalalishia mali za wale wote wasiokuwa Yahudi, za wale wasiokuwa Wanasara. Huu ni uongo, Allah hajawahalalishia hivyo, wanamsemea tu Allah uongo. Wahum yaalamuna, tena wanajua kwamba hapo wanasema uongo, Allah hajakuhalalishieni kudhulumu mali za Waislamu kwamba eti ni haki yenu, sio kweli. Huko Waarabu wote wahoi, Wahoi. Kwa hiyo kwa mfano sio samahani, twendeni tu. Kwa mfano wale wa Marekani wale, si ndio? Unaambiwa mafuta nchi zote huadimika, wao wana mafuta hata kutumia miaka mingapi? Jamani, nyinyi mwajua sasa, ndio mwogopa. Miaka 100 eh? Wana uwezo wa kutumia mafuta miaka 100. Wao wazalisha mafuta. Watu wa wapi sasa? Ni wizi tu. Kwa nini? Laisa lana fil ummiyina sabil. Na ndiyo maana wamemsogeza jamaa yao pale ili wapate kuyachota sana. Si mwajua jamaa yao si Myahudi? Kwa makusudi tu pale kwenye ule ukanda wa Gaza pale karibu pale, manake wapate nguvu ya kuwaibia mali Waislamu au Waarabu. Na waiba kweli kweli. Nimesema sio samahani bwana. Na najua gumu wale nani Interpol au nani waitwa? Mimi siwajui tajina. Interpol. Interpol. Haya, wezi. Wa min ahli alkitabi, miongoni mwa ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manasara hao. Man wako ambao hawapendi dhulma, wapo, sio kwamba wote wapenda dhulma. Inta amanhu biqintari, ukimuamini kumpa amana yako akushikie biqintari, rundo za mali. Inta amanhu, ukimuamini kumpa amana yako akushikie biqintari, marundo ya mamali, yuaddihi ilaika, atakurejeshea mwenyewe. Ikifika siku ukihitaji, bwana nataka mzigo wangu, haibi, hadhulumu. Wako, si kwamba wote wapenda dhulma, lakini wanaopenda dhulma wanakuwa ndio wengi, na mara nyingi ndio waliokuwa na nguvu. Lakini wa minhum, na kuna wengine man ambao intaamanuhu bidinari, yani ile moja yeye ishamtoa roho, dinari moja tu yeye anachokoka roho, akipata nafasi yeye anakunyang'anya hiyo hiyo. La yuaddihi ilayk, hakupi. Bwana nataka haki yangu, hakupi.
Na ukipata nafasi ukiichukua atakupiga. Maana mtu akishazoea kudhulumu ndio tatizo lilipo jamani. Mtu akishazoea dhulma basi hujihalalishia ile dhulma, akajiona yeye ndio mwenye haki ile. Sasa wewe mwenye haki yako anakuona wewe atakamdhulumu. Sasa yeye ndio mwenye haki, hakurejeshei ila isipokuwa ili ukipate madumta alaihi qaima, pale utakapodume usimama naye bega kwa bega, humpi nafasi. Kwa nini? Allah anatoa sababu, asema dhalika, yanakuwa hayo yepi? Hayo ya kutokukupeni mali zenu mulizokuwa mmewapa amana wao. Biannahum, ni kwa sababu wao kalu, walisema na ndivyo wasemavyo, waendelea kusema na kuamini kabisa. Laisa alaina, hakuna dhambi kwetu sisi, fil ummiyina, kwa hawa ummiyina hawa, kwa hawa Waislamu hawa Waarabu, hakuna kwetu sisi kosa. Fil ummiyina, kwa hawa Waarabu, sabil, hakuna ubaya sisi, hatuna dhambi kwao. Hata wakikuibieni, wakikupigeni manyukuli, wakakuueni, ni watumwa wao. Ni mtaka mkafiri sana wao. Wao kwao hawapati dhambi, wajua ni wakwao wenyewe, wamewatengeneza wao. Wayakuluna ala Allahi alkadhiba, wanamsemea Allah uongo kwamba ati wao wamehalalishiwa mali za ummiyina. Wa hum ya'lamun, tena wakiwa wajua kwamba hichi tunachokifanya ni uongo kabisa na dhulma. Wa min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi man, wapo ambao intaamanhu ala mali kathir, kama utampa amana mali nyingi tu, yuaddi ilaik, basi atakurejeshea, hakuibii. Yuaddi ilaika, atakutekelezea amana yako, ma itamantahu, kile ulichomuamini, alaikum, kumpa amana yako juu yake. Wa minhum, na kuna wengine, man ambao intaamanhu, kama intastamanhu, kama utampa amana yeye, ala mali qalili, mali ndogo tu, basi la yuaddi ilaika, hakurejeshei ma itamanahu, kile ulichompa amana hakupi alaihi juu yake, ila isipokuwa indhalalta, ukiwa utadumu taluhu, kumng'ang'ania alaihi juu yake, bilmutalaba, kwa kumdai, wataqadhi, na kumtaka akulipe, umng'ang'anie kweli kweli, huondoki naye hapo sawa. Kwa nini? Dhalika, yanakuwa hayo, min ajili, kwa sababu kaulihim, ya maneno yao, wa dhannihim, na kwa sababu ya dhana zao, alfasidi, mbovu, wanadhana ya kwamba laisa alaina, hakuna sisi juu yetu, fil arabi, kwa Waarabu, wa akli amwali, kuna kula mali zao, hakuna ithmu kwetu, hakuna dhambi. Mali za Waarabu ndo Waarabu hao, Waarabu. Kwa nini si dhambi kwetu? Lianna Allah abahaha lana, kwa sababu Allah katuhalalishia sisi mali za Waarabu. Tufahamiane ili neno pia Waislamu hatulijui, na ndiyo maana kuna Waislamu nyingine kwa kutokujijua maskini huingia kwenye mineno, sijui wakawa ndo hawajui au vipi. Panapozungumzwa Waarabu leo kwa makafiri na hata jana, huwa wakusudiwa wanani? Tunaelewana? Waarabu waleta watumwa. Bwana we, wakusudiwa nani? Waislamu. Sasa na usijitie tu kwenye mkumbo tu, wenzako wana mengine na wewe wajaribu kupiga chapuo. Kutokana na imani zao walikuwa fasidi, wanasema sisi tumehalalishiwa hizi mali za Waarabu, kwa hiyo ndio maana wacha waibiwe. Sasa useme ukategemea huko Waarabu, maana ukatizama wapi? Ukatizama sio Iraki sio na wapi ndio zinaibiwa tu, si ndio? Na wewe Mwarabu pia si Muislamu?
Dini ya Waarabu hiyo.
Dini ya Waarabu. Kwa wale wote waliofuata dini ya Waarabu ni ummiyina.
Kuchukua mali zao wanhalalishiwa wao wanavyosema. Ndio maana akasema wansingizia bure, Mwenyezi Mungu hajawahalalisha, sio kweli. Kwa hiyo na wewe Muislamu ukipiga, kuna mahali haki zako chungu mzima ambazo utakuwa leo huzipati na ulitakiwa uzipate. Watu wanaona wako halali kuzila mali zenu na hata nyie wenyewe kuwala, kama ingekuwa mwalika wengekuchemsheni wakakutafunia. Ni kama kuku wao wafuga tu, kiamua kuchinja kuku wako, si unachinja tu, ndani atakuingilia. Dhalika min ajli qawlihim wa dhannihim, dhana zao fasid, laisa alaina fil arabi, hakuna kwetu kwa Waarabu wa akli amwali, na kula mali zao, hakuna kwetu ithmu, hatuna dhambi sisi. Kwa nini hatuna dhambi? Lianna Allah abaha lana, kwa sababu Allah katuhalalishia sisi. Yakuluna hadha alkadhiba, wasema uongo huu, wa hum ya'lamuna, huku wakiwa wanajua kwamba iftiraahum, wanaujua uzushi wao huu, ala Allahi, kumsingizia Allah, wajua, lakini ndio wasema tu. Kama ni muda ushaenda sana, inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondokea Allah na wasuta bala. Kama kuna swali inshallah tuulize. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.